I'm talking about my town. I'm talking about my town. I'm talking about my town, my town, my town. Mombasa.
Leo tunatengeza ndizi za kiume. Inategemea na familia yako, kama mko wawili ndizi moja inatosha. Mimi kwangu tuko wengi, maanake familia yangu ni watu 7, so wanafanya ndizi tatu. Tutahitaji ndizi tatu na nazi iliyokunwa vizuri. Nitawekeni video ya namna ya kukuna nazi, lakini unahitaji nazi iliyokunwa vizuri ndogo ndogo ndio ipate kutoa tui zito. Utahitaji na iliki, lakini iliki utaisaga vizuri na sukari. So tutakata, tutaanza kutoa hizi edges, alafu tutakata kiasi tunachotaka. Mimi ndizi kama hii nitatoa tatu.
Video yetu ya leo itakuwa ni collaboration na machef wetu wazuri ambao watakuwa ni Aroma Taste pamoja na Bashara Lami. Ukiwa sasa kutoka katika hii video utaweza kuona vigelegele vya vitambaa vya kuku kutoka Bashara Lami.
Nagawanya katikati.
Vile vile utaweza kuona mkate wa kuku wa kupika kutoka kwa Aroma Flavor. Utaweka na description box, please muangalie.
Kama nilivyosema hapo awali, mimi hupenda kuweka maganda kwenye sufuria.
Mahitaji yetu ya leo ni unga wa wimbi vikombe 2, ninatumia kikombe moja kidogo.
Tutapanga kote hapa chini maganda, alafu tusisahau kutoa
Vile vile utahitaji mlenda pamoja na kijiko kimoja, utahitaji mtindi ama yogurt kijiko kimoja, chumvi kiasi na mafuta ya kijiko kimoja.
huu ini la ndani la ndizi, sababu kidogo hufanya ndizi zikawa ngumu.
Na vile vile utahitaji maziwa ya vile vile kikombe kimoja.
So tunaitoa yote.
Kwenye bakuli lako la kupangia weka mtindi kijiko moja, na ukoroge sana. Weka chumvi na mafuta ya kupikia pamoja na mtindi na ukoroge tena kidogo, utie unga wako ndani. Upande wa unga wako unga wako utakuwa unga mweupe.
Unazipanga kwa uzuri, make sure zimepangika vizuri. Alafu sasa tutachuja nazi tutie na iliki na sukari, kisha tubandike. Tuchuje nazi. Kwa hiyo tutakamulia ndizi zetu. Mwanzo tutatia nazi kwenye kifumbo. Kwenye ndizi mimi hupenda kutumia nazi hii, sipendi kutumia nazi ya mkebe. Takamua ili tui zito huku kwetu. So tui letu zito hili karibu na kuja kikombe itatosha kabisa hili. Tufanye tu ile maji maji kama wenyewe kama una hili litatutosha kwa leo. Kutia kwenye ndizi, tunyunyize na iliki. Mimi napenda niweke kila kitu kabisa, niache tu ichemke. Tie na sukari kiasi. Ndizi zenyewe huwa tamu, kwa hiyo sukari hatutoitia nyingi, tutaitia kidogo tu. Ndizi zenyewe zina sukari. Alafu kisha tubandike. Tutawashia jiko, tuiache chemke kidogo.
Maji yakikauka kidogo, ama ili tui letu la maji maji likikauka, tutaingiza tui zito. Basi tui langu la matusa hapa lishakauka, so tatia tui zito, tatikisa tikisa kidogo tui liende mpaka chini, tutaliacha lichemke kidogo ili tui lipate kushikana. Tayari ndizi zetu zimeshikana vizuri, tui zito limekolea nazi. So tutazima. Wengine hupenda kuweka kwenye friji ishike baridi, wengine hupenda kula moto moto, lakini mimi napenda kwenye friji, so kidogo nitaliweka kwenye friji lishike ubaridi ndio nipakue. Zuri sana kwa futari ile.
Upepo ukaja ukaiondosha maji yake, akamwona mwanamke anakoga. Nikisema anakoga, umeshafahamu mazingira yake yako vipi. Thalaba amesema Ibn Hajar Asqalani katika kitabu chake Isaba,
Kwa ndizi zote hizi tayari kuliwa.
fanadhara ilaiha nadratan au nadhratayn. Kijana kijana
Ndizi tayari hizi zimejaa tu, zimekolea nazi shata shata.
Ujifundishe kuogelea, kila siku tunajiona ndani.